Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, utasikia harakati za Jaha Dukureh, manusura huyu wa ukeketaji anayepambana dhidi ya mila hiyo potofu na ya kikatili dhidi ya wanawake na wasichana. Na katika mashinani tunasalia na ukeketaji wa watoto wa kike na wanawake, na tunakwenda nchini Kenya katika jamii ya Wakuria kusikia mama mmoja aliamua kuondokana na mila hiyo potofu ya ukeketaji na changamoto anazokumbana nazo. Karibu. Ni Jumatatu tarehe 7 mwezi Februari mwaka 2022, na mimi ni Assumpta Massoi nikukaribisha tuwe sote, na kama ilivyo ada kila Jumatatu tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tunaangazia harakati za Jaha Dukureh, manusura ukeketaji anayepambana dhidi ya mila hiyo potofu na ya kikatili kwa wanawake na wasichana. Lakini kwanza basi tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Katika kuadhimisha siku ya kupinga na kutokomeza ukeketaji huko nchini Tanzania, shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA kwa kushirikiana na serikali na wadau wa mtandao wa kutokomeza ukeketaji leo wamefanya kongamano la kujadili masuala ya utu wa mwanamke na mtoto wa kike na kujadili njia na mbinu mbalimbali za kutokomeza ukeketaji. Kongamano hilo limefanyika mjini Tarime mkoani Mara, ambapo baadhi ya waliokuwa ngariba wametangaza kuacha ukatili huo.
Mimi pamoja na mangariba wenzangu tuliyetubu na kuacha, tumesema ukeketaji sasa basi.
Tunasalia Tanzania hii leo. Nchini humo shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limekabidhi seti 14 za televisheni na kompyuta ndogo 9 kwa serikali ya mkoa wa Kigoma ili kusaidia kusongesha uelewa wa jamii kuhusu masuala ya lishe na kutumia pia mawasiliano ya kidijitali katika kuimarisha sekta ya kilimo. Vifaa vimekabidhiwa na mwakilishi msaidizi wa FAO Charles Tulahi, ambaye amesema.
Ni kwamba vitasaidia sana katika mawasiliano, hususan kwenye hizi laptop, kwenye uandaji wa ripoti, lakini vile vile tunashirikiana na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba tunajenga kilimo cha kidijitali ambacho tunafikiria mchango wa hizi teknolojia za habari na mawasiliano zina mchango mkubwa katika kubadilisha kilimo chetu na lishe Tanzania. Lakini na TV zilizotoka tulizozitoa tunafikiria itakuwa ni kama tunaanzisha, lakini ni eneo ambalo tunafikiria kwamba linaweza kusambaa sehemu kubwa, na katika vituo vingine tunafikiria italeta mchango mkubwa katika eneo hili la lishe na kuweza kuwafahamisha wananchi taarifa mbalimbali, kuweza kujifunza, lakini vile vile kujenga ari ya kuweza kutafuta taarifa zaidi kutoka kwa maafisa lishe na watu wengine wataalamu wa lishe. Tunafikiria tunaweza kuchangia kwa namna hiyo.
Akizungumza baada ya kupokea vifaa hivyo, katibu tawala wa mkoa wa Kigoma Rashid Mchata amesema.
Vifaa hivi vitasaidia sana. Kama mnavyofahamu, mkoa wa Kigoma ni moja ya mikoa ambao katika utekelezaji wa afua za lishe tuko chini, na tulikuwa tukifanya juhudi mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapambana na udumavu na tatizo la utapiamlo. Kwa hiyo vifaa hivi vitasaidia pindi pale wananchi wetu wanapotembea vituo vya afya kwa ajili ya kupata matibabu, kwa kutakuwa na clip mbalimbali ambazo zinaelezea namna ya kuandaa chakula bora ambacho kina lishe bora, yani balanced diet, ili wanaporudi katika maeneo yao waweze kuzingatia.
Wajumbe wa Tume ya Umoja wa Mataifa ya Haki za Binadamu nchini Sudani Kusini hii leo wameanza ziara ya 9 nchini humo. Ziara hiyo ya wiki moja inaongozwa na mwenyekiti wa tume hiyo Bi Yasmin Sooka na Barney Afako pamoja na makamishna wengine wawili, ambapo wanatarajiwa kukutana na mawaziri wa nchi hiyo, wanachama wa asasi za kiraia, viongozi wa dini, wanadiplomasia, vyombo vinavyofuatilia mkataba wa amani wa mwaka 2018, mashirika ya Umoja wa Mataifa na ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani, na tunafunga safari hadi nchini Kenya kuangazia mafanikio na changamoto za vita dhidi ya ukeketaji au FGM. Salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika Makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Naam, ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi, na sasa umewadia wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza hapo awali, tunamulika ukeketaji wa wanawake na wasichana, ikiwa ni siku moja tu baada ya ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya kutokomeza ukeketaji wa wanawake na wasichana au FGM, na tunaangazia harakati za Umoja wa Mataifa, wadau na harakati au wanaharakati katika kufanikisha kuelimisha umma kuhusu ubaya wa mila hiyo potofu na inayokiuka haki za binadamu. Leo tunamwangazia mwanaharakati ambaye yeye mwenyewe ni mwathirika au manusura wa moja kwa moja wa ukeketaji. Arnold Kayanda anasimulia zaidi.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO linaeleza kuwa ukeketaji ni taratibu zote zinazohusisha kuondolewa kwa sehemu kiasi au sehemu yote ya nje ya uke wa mwanamke au kusababisha jeraha jingine katika viungo vya uzazi wa mwanamke kwa sababu zisizo za kimatibabu. Ingawa kuna mjadala mpana kuhusu utamaduni huu uliopitwa na wakati ulianza lini, lakini utafiti wa vyanzo tofauti tofauti unaonyesha kuwa jambo hili limekuwepo kwa miaka mingi hadi pale ambapo lilionekana kuwa ni tatizo kubwa la kiafya na kijamii linalosalia katika maisha ya aliyekeketwa na mwishowe tatizo kubwa zaidi la pengo la usawa wa kijinsia. Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na wadau wake pamoja na wanaharakati wengine kote duniani wanafanya kila njia kutokomeza ukeketaji, na hoja kuu ya sasa ni uwekezaji zaidi na wa haraka katika harakati za kutokomeza mila hiyo potofu inayotumbukiza takriban wasichana zaidi ya milioni 4 kila mwaka katika ukatili huo.
My name is Jaha Dukureh, and
Mwanaharakati mwenye asili ya Gambia, Jaha Dukureh, ni manusura wa ukeketaji na pia ndoa za utotoni za kulazimishwa, akiwa balozi mwema wa shirika la Umoja wa Mataifa la wanawake UN Women kanda ya Afrika.
I am also
Kwa kushirikiana na wanaharakati wengine duniani kote, amejitolea kukomesha ukeketaji kwa kuhamasisha vijana na kuongeza ufahamu wa mila hizi zenye madhara.
ambassador. Girls have a right to their body, and it's not up to us to decide what's being cut or what's not being cut.
Wasichana wana haki ya uhuru wa mwili wao na sio juu yetu sisi wanajamii kuamua ni nini kinachokatwa au kisichokatwa.
WHO inaeleza kuwa zaidi ya wanawake na wasichana milioni 200 walio hai katika nchi 30 wamekeketwa. Mmoja wao ni huyu Jaha ambaye anaeleza suala hili lilivyomtia katika matatizo makubwa.
I came to New York City on Christmas Day when I was 15 years old to marry a man that I had never met.
Nilikuja kwenye jiji la NewYork, Marekani siku ya Krismasi nilipokuwa na umri wa miaka 15 ili kuolewa na mwanaume ambaye sikuwahi kukutana naye.
That's when I realized that I went through type 3, never met.
Hapo ndipo nilipogundua kuwa nilipitia ukeketaji wa aina ya tatu ambayo ilimaanisha kuwa nisingeweza kufanya tendo la ndoa hadi nilipokatwa tena, kufunguliwa njia.
That's when I realized that I went through type 3, which meant that I couldn't have sex until I was cut back open.
Wale ambao wamekeketwa wanakabiliwa na hatari za kiafya kama vile maumivu makali, kutokwa na damu nyingi, mshtuko na maambukizi. Pia wanakabiliwa na hatari za muda mrefu kwa afya yao ya uzazi na akili. Jaha kwa kuwa aliyapitia haya na kwa kutambua kuwa kuna wengine wanaendelea kuyapitia, aliamua kupaza sauti.
I started anonymously speaking out around the time that I was pregnant with my daughter.
Nilianza kupaza sauti bila kujulikana wakati nilipokuwa na ujauzito wa binti yangu.
I knew that I don't want my
Nilijua kuwa sitaki binti yangu apitie hilo. Lakini pia nilijua kwamba kuna mamilioni ya wasichana huko nje ambao ni kama binti yangu na hakuna mtu aliyekuwa akiwasemea.
but I realized that there were millions of
Na kama si mimi, ni nani mwingine?
wasn't me, then who else?
Ukeketaji umetapakaa katika maeneo mengi duniani na ndio maana mapambano dhidi yake yanahusisha dunia nzima. Ukeketaji wa aina ya tatu anaousema Jaha ni pale ambapo sehemu kubwa ya eneo la nje la uke inakatwa na wakati mwingine njia kuzibwa kwa kushonwa. Mwanamke mwingine ambaye anaeleza kufanyiwa hivyo ni Asil Ahmed wa Somalia.
Waxaa kala kulantay markaas aa ujeeda aa ku dhaqmaysaa
Maumivu na uchungu wa kufanyiwa ukeketaji wa aina ya tatu na kupitia mchakato wa kukatwa na kushonwa ni kwa sababu ya kutokujua. Hakuna msichana wangu atakayekeketwa na nitamshauri yeyote nitakayekutana naye dhidi ya mila hii. Nitawaambia wasikate na kuwashona binti zao.
aan kula talin fikradaasaa qaba.
Dr. Mariam Omar Salad anayehudumu katika hospitali ya Benadir katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, anaonyesha anavyokerwa na ukeketaji akisema,
If you kill or Ukiua au kutoa sehemu yoyote ya mwili wa mtu yeyote inachukuliwa kama uhalifu, na nadhani serikali inaweza kuchukua jukumu kubwa katika kukomesha ukeketaji.
Stopping FGM.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake kuhusu suala hili la ukeketaji aliotoa katika siku ya kimataifa ya kutokomeza ukeketaji anasema ukeketaji ni ukiukaji wa kuchukiza wa haki za binadamu unaosababisha madhara makubwa na ya kudumu kwa wanawake na wasichana duniani kote. Kwa msingi huo, Umoja wa Mataifa na wadau wake wanaunga mkono mipango na miradi ya kubadili imani za kijamii zinazosongesha mila hiyo potofu.
Shukran sana Arnold Kayanda na shukran zaidi kwa Jaha Dukureh na wengine wote wanaochangia katika harakati dhidi ya ukeketaji. Na sasa ni mashinani, namleta kwako Esther Soguta, mama huyu kutoka jamii ya Wakuria nchini Kenya, ambaye baada ya kusikiliza kampeni zilizoendeshwa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kuhusu madhara ya ukeketaji, ameamua kuondokana na mila hiyo potofu iliyoota mizizi katika jamii yao.
Mimi niliamua nikajitenga na mila ya Wakuria. Mimi nikakuwa na msimamo watoto wangu nisikekete wasichana wangu, ndio waendelee na masomo. Wakikeketwa wanakimbilia kwenda kwa mabwana kwa miji ya watu, wanakataa kusoma. Changamoto ni nyingi, watu wakikunywa, wazee wakikunywa hapo pombe wanapita kwa njia hapo, wananitukana, umekosa kukeketa wasichana, watawapeleka wapi, wataolewa wapi? Kama sio hivyo wasomese, utatoa wapi wasomese pesa? Nafanya hata vibarua kwa ugumu, hao watoto wanasoma.
Heko Bi Soguta kwa kutambua kile kilicho bora zaidi kwa mtoto wa kike katika kulinda utu na haki zake za msingi za kibinadamu. Nami kufikia hapo basi sina la ziada hadi kesho, lakini unaweza kupata habari zaidi kwa kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali. Halikadhalika subscribe kwa channel yetu ya YouTube HabarizaUN na uko Twitter rambaza HabarizaUN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN kwa siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.